Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno, nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Ilipoifanya mawingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Nikaiagiza amri yangu, nikaiweka makomeo na milango, nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Hubadili mfano wa udongo chini ya muhuri, vitu vyote vinatokea kama mavazi. Na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Je, umeizingia chemichemi ya bahari, au umetembea mahali pasiri pa vilindi? Je, umeifunulia malango ya mauti, au umeyaona malango ya kuzimu? Umeyafahamu mapana ya dunia? Haya, sema ikiwa unayajua hayo yote. Iko wapi njia ya kuyafikia makao ya nuru? Na giza pia mahali pake ni wapi, upate kuipeleka hata mpaka wake, upate kuelewa na mapito ya kuiendea nyumba yake. Ukosi unajua, maana ulizaliwa wakati huo, na hesabu ya siku zako ni kubwa. Je, umeizingia gara ya theluji, au umeziona gara za mvua ya mawe? Nilipoziweka akiba kwa wakati wa misiba, kwa siku ya mapigano na vita. Je, nuru hutengwa kwa njia gani? Au upepo wa mashariki utawanywaje juu ya nchi? Ni nani aliyepasua mfereji wa maji ya gharika, au njia ya umeme wa radi, kunyesha mvua juu ya nchi isiyo na watu, juu ya jangwa asiyokaa mwanadamu, kuishibisha nchi iliyo kame na ukiwa, na kuyameza majani yaliyo mororo? Je, mvua ina baba? Au ni nani aliyezaa matone ya umande? Barafu ilitoka katika tumbo la nani? Na sakitu mbinguni ni nani aliyeizaa? Maji hugandamana kama jiwe, na uso wa vilindi uganda kwa baridi. Je, waweza kuufungua mnyororo wa Kilimia na kuvilegeza vifungo vya Orioni? Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake, au waweza kuongoza dubu na watoto wake? Je, unaziona amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Waweza kuinua sauti yako mpaka mawinguni, ili wingi wa maji ukafunikize? Waweza kuutazama au kuutuma umeme nao ukaenda, ukakuambia, sisi tupo hapa? Je, ni nani aliyetia hekima moyoni, au ni nani aliyetia ufahamu rohoni? Ni nani awezaye kuhesabu mawingu kwa hekima, au ni nani awezaye kuzimimina chupa za mbinguni? Wakati mavumbi yagandamanapo na madongoa hushikamana pamoja. Je, utamwindia simba mke mawindo, au utashibisha njaa ya simba wachanga? Waoteapo mapangoni mwao, wakaapo mafichoni wapate kuvizia. Ni nani aliyempatia kunguru chakula, makida na makinda wake wakamlilia Mungu na kutangatanga kwa kutindikiwa na chakula? Je, wajua majira ya kuzaa kwao mbuzi mwitu walio majaribani? Au waweza kusema majira ya kuzaa kurungu? Au waweza kuhesabu miezi watakayotimiza? Au je, wajua majira ya kuzaa kwao? Wao hujiinamisha kuzaa watoto wao, watupa tabu zao watoto wao katika hali nzuri, hukua katika bara wazi, huenda zao wala hawarudi tena. Ni nani aliyempeleka pundamilia aende huru? Au je, ni nani aliyemfungulia vifungo punda mwitu, ambaye nimeifanya nyika kuwa nyumba yake, na nchi ya chumvi kuwa makao yake? Yeye hudharau mashindo ya mji, wala hasikii kelele za masimamizi na msimamizi. Pana wa milima ni malisho yake, utafuta tafuta kila kitu kilicho kibichi. Je, nyati atakubali kukutumikia, au atakaa katika zizi lako? Je, waweza kumfunga nyati kwa kamba matutani, Au yeye atayalipa mabonde nyuma yako? Je, utamtumaini kwa sababu ya nguvu nyingi, au utamwachilia yeye kazi yako? Je, utamtumaini kwamba ataileta mbegu yako nyumbani na kukusanya nafaka ya kiwanja chako ya kupulia? Bawa la mbuni hufurahi, lakini mabawa yake na manyoya yake, je, yana huruma? Kwani yeye huyaacha mayai yake juu ya nchi na kuyatia moto mchangani, na kusahau kwamba yumkini mguuni kuyavunja au mnyama wa mwitu kuyakanyaga. Yeye huyafanyia ukali makinda yake kana kwamba si yake, ijapokuwa tabu yake ni ya bure, hana hofu, kwa sababu Mungu amemnyima akili, wala hakumpa ufahamu. Wakati anapojiinua juu aende, humdharau farasi na mwenye kumpanda. Je, wewe ulimpa farasi uwezo wake? Au ni wewe uliyemvika shingo yake manyoya yatetemayo? Ndiye uliyemfanya aruke kama nzige, fahali ya mlio wake hutisha, huparara bondeni na kuzifurahia nguvu zake. Hutoka kwenda kukutana na wenye silaha. Yeye hufanyia hicho dhihaka, wala hashangai wala hageuki kurudi nyuma mbele ya upanga. Podo humpigia kelele, mkuki ung'aao na fumo huimeza nchi kwa ukali wake na ghadhabu. Wala hasimami kwa sauti ya baragumu. Kila ipigwapo baragumu yeye husema aha, naye husikia harufu ya vita kutoka mbali, mshindo wa makida na makelele. Je, mwewe huruka juu kwa akili zako na kuyanyosha mabawa yake kwenda kusini? Je, tai hupanda juu kwa amri yako na kufanya kioto chake mahali pa juu? Hukaa jabarani, ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali na magomeni. Toka huko kwenye kuchungulia mawindo, macho yake huyaangalia toka mbali. Makinda yake nayo hufyonza damu, na kwenye maiti ndiko aliko. Moyo, tumaini Mungu, furahie Mungu, maana huyo ndiye mwenye hizo sifa, huyo ndiye mwenye huo uwezo, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ewe moyo uliyevunjika, moyo uliopondeka, moyo unayevuja damu, mtumaini Mungu mwenye uwezo wa kusaidia.